Tokea print ngoja ni
Zamani wewe ukizaa na dada yako, yule mtoto unaokuwa anaweka kwa mawe, anakufa, tunazika. Na siku hiyo ukifanya namna hiyo, unachukuliwa na polisi, imekuwa ni murder. Kwa hiyo ndio unaona inazidi, lakini zamani hiyo jambo haikuwako, ilikuwa ni mwiko kabisa. Huwezi kuzaa na dada yako au na ukoo wako, eh? Maana ilikuwa ni mila ambayo ni laana ya kurange kiramo urusua.
Yaani omundu yibura ninga biko zaidi ya bingi bahaminyangwa kutoa muhigo. Omukana yahaminyangwa kandi omwe yahaminywa. Ndio makuba gakoreka mu Burogoli muno. Omundu niita omundu, kandi omundu muno yahaminyangwa ni familia yosi.
Kitu tunataka ni kujulisha vijana wetu wafuate siku hiyo, waje, tuna mambo tunaweza kuwaelezea, na wasije wakasema ya kwamba wazee sasa mambo yenu ilikwisha. La, tuko hapa kwa kuwajulisha, natakana mkae hivi, mkae hivi.
Tunataka watu waje kusikia history yetu ya Mrogoli, mahali tulitoka na vile tulitembea na vile tulifika hapa Kenya. Na hiyo mahali Mrogoli alikufia tunaita kwa Kimaragoli Chanyi, ni cha Ngabi, ni mjengo wa Ngabi, ni nyumba yake ya Ngabi hapa Kenya tangu aingie hapa, ni nyumba ya nne. Na hii kiwanja ni kiwanja chetu cha guga wetu Mrogoli, alikuwa akifanyia hapa barasa yake, alikuwa akiweka moto. Zamani ilikuwa moto, wazee wanazingira, ndio hapo mahali tulichukulia history yetu. Tunatarajia viongozi kutoka Kenya yote, maana watoto wetu wa Maragoli wako kila mahali, wako all over the world, na tunawatazamia wakuje, especially patron wetu Musalia Mudavadi.
Sheria zetu ambazo tunaunda ndio zinasumbua sisi wenye tabia za ukoo. Sheria za sisi tunaunda, mmeleta human right. Mtu anaua na anasema mimi sikuua, na mnaona kabisa ameua. Sasa ukiingiza hiyo sheria ya human right, mtu alikuwa na right ya kufanya nini? Ya kuua. Sasa mnaona ni heri hata uzae na dada yako, maana ni human right. Na hiyo ni laana kwa mila zetu.